Fursa za ajira na fursa zingine bado hazijaanza rasmi kwa sababu utekelezaji wake na mradi huu bado uko kwenye hatua za mwanzo kabisa za maandalizi. Kwa hiyo wasipatikane watu ambao wakaenda tena wakatangaza ajira za bomba la mafuta na matokeo yake wakaanza kuwatapeli watu kwa kuwalipisha pesa. Kwa hiyo yeyote ambaye watamuona anafanya hivyo ahesabike ni mwizi kama mwizi mwingine na aripotiwe kwenye vyombo vya sheria.
Mradi huu wa bomba haujasimamishwa. Kilichokuwa kimetokea ni kwamba mauzo au mkataba wa mauzo wa hisa za mkondo wa juu kule kwa upande wa Uganda ulipata hitilafu kidogo, ambapo kulikuwa hakuna maelewano kati ya wawekezaji pamoja na serikali ya Uganda kwa masuala ya kikodi. Hilo swala nafikiri mnakumbuka, viongozi Museveni alikuwepo Dar es Salaam, yalizungumziwa kwenye forum ya biashara ya nchi hizi mbili, na ilihakikishiwa kwamba hilo swala linasoviwa haraka sana na kuhakikisha kwamba ucheleweshaji wowote utakaofanyika sasa hivi usio ucheleweshaji wa muda mrefu. Na hilo swala juzi tumetoka tena Uganda, tumehakikishiwa hivyo na kazi zile zote za msingi zitaendelea kufanyika.